Kibe ni fala tu.
Okay, some.
Eh. Unajua Kibe, acha let me address Kibe.
Mwambie atoe miwani.
Now I'm addressing Kibe as a Kikuyu man. Eh?
Yes.
Nani alimwambia, anaitwa nani? Oga di Top.
Oga Obinna.
Aliambia Kibe na akaambia vijana, the problem is not even Kibe, the problem is even those guys wenye wanajifanya fans wa Kibe. Because they are pretending Kibe to be the savior, but Kibe is not the savior. Sasa mimi jina Lambist, ngoja, wapi Lambistic gang?
Aliba. Aache. Lamisi.
Wameenda wapi?
Na tunajua amewekwa na mnyanya.
Unajua
Juzi alipita akiwa live tuliona. Kama
so watu wahakikishe Mungai Eve amefikisha 500,000 subscribers so that we can party in style. Yeah.
Leo tumekuona hapa La Viva and kuna best yako Mungai Eve ana hold pale birthday ya party.
Yeah.
Sasa sijui ni rafiki yako sana karibu sana. Sijui mbona hujaenda kumsupport pale hata ka gifts kama umemwekea. Hebu tupe updates.
Juu ile yenye tunangojea kubwa ni ya 500,000 subscribers ya Mungai Eve. So that is the biggest. Hii yenye amefanya leo ni kionjo towards the biggest ceremony. So that is where we are. Tunaplania vizuri. Yeah. So watu wahakikishe Mungai Eve amefikisha 500,000 subscribers so that we can party in style. Yeah.
Hakuna any birthday party. But
Saizi kuna kitu inaendelea huko Greenhouse, eh? I was invited but singeweza kumake kwa sababu niko na cut kesho 8 a.m. in the morning. Hata saizi nimetoka kusoma.
Thee Pluto, the last time we did an exclusive interview, you talked about transitioning from a load test to some other different type of content.
Yeah. Yeah. Yeah.
But
Na nyinyi mkaandika stori za uongo, mkasema ati nimesema ni the end of loyalty test. Hata kama ni views tunatafuta bloggers bana, ni poa sometimes kupatiana the truth, eh? Mimi nilisema everything is ready, whatever right now tunafanya, tuko in the final stages ya kutafuta actors and actresses, kwa sababu kuna zile ages, because my content inachukua all ages. Kuna like na kupata mtu wa 60 years, a lady who can act so well. Na mimi nilisema this time I'm so selfish about it, na handpick, not auditioning. Yes, I'm handpicking.
you handpick randomly. Are you handpicking randomly from Instagram or what platform are you using?
Anywhere, anywhere you get talent, bro.
Uh-huh. Okay, thanks. Exclusively from this interview, I'd like you to tell the press, manze, what type of content are we moving into?
Ngojeni itakam. Niliwaambia just wait for it ikam. Na before even tufanye such contents, tutafanya launch ya hizo contents. Because ile time tutakuwa tuna launch hizo contents, we are going to release a minimum of 5 videos hiyo siku. Yeah, so saa hizi, a minimum of 5 ama 10 videos hiyo siku yenye tuta launch hizo contents.
A minimum of what? Wow, awesome, manze.
Yeah.
Would you?
So Pluto, tumekuona pale, sorry.
Okay.
Tumekuona pale na unawork na Wangui. So maybe are you planning kuingia into politics? Maybe?
Already si niko into politics. Mimi niko Azimio la Umoja. Hiyo si ati ni kitu ya siri. Tuendelea kusupport kazi yenye kwenye Uhuru anatuambia tuende, mimi naenda.
Na ukipewa option ya kuingia running mate wa Wangui?
Hiyo nayo sitaficha. Ah, si saa hizi. Saa hizi mimi siko ready.
Mama umenenda pwani.
Sina shida. Saa hizi mimi sitaingia siasa. Saa hizi ni ile tu, unajua mimi nilisema, unajua sometimes lazima you must be under an umbrella so that you can learn how to do things, ndio? Uende tu unafanya vitu, tunasimama siku moja unasema pia unataka kiti. Sometimes you have to learn how things are done, si ndio? So you have to stay chini, ulearn, uone venye vitu zinafanywa, ndio ile siku utakuwa unafanya zako at least uko na ideas. Hii siasa haitaki ati unakimbilia vitu.
But so, at some point of your life, utaingia into politics.
Ah, lazima kutoka 2027 tuta decide.
Utaingia Juja.
Tutajua hiyo time.
Okay, your friend mwenye alikuoffer 1 million ushave hizo dreads. I'd like to know at what point did it click to you that unafaa kushave hizo dreads and you get your meter, like ili click aje?
Unajua, I gave many reasons. Many reasons za kukata nywele, and I said most importantly was that part. Unajua bro, like Tunasemanga there is no second chance for the first impression, si ndio? Right now venye nitakuona for the first time, that is how I'm going to judge you. Bro, nimekuwa pia na issues kadhaa hapa na pale. Unajua mi like my main hustle ni real estate, kuuza manyumba na mashamba, si ndio?
For sure.
Sometimes unapata client wa more than 50 years na ni madhe. Kitu ya kwanza anakujudge akiona earrings, akiona dread. So unajua kuna ile unafanyanga follow up ya client. Unaweza hadi fanya follow up hadi ya kuchukulia simu. Alishajaja kaona huyu ni kijana anataka kuniibia do. Una get? So sometimes pia biz hustle kuna venye inafanya, si ati dread ni mbaya, but ni venye society inajudge msi ako na dread, mwingine ashaona wewe ni mvuta bangi. So sometimes when you start aligning yourself to corporates and very official businesses, hautaambiwa hata na mtu unyoe, utajipata tu umekata.
So kia climax gani, as in msali comment enye ukasema mazei lazima ni shave your dread?
Okay, last year on November nilifanya baadhi yangu November, si ndio? November nilikuwa nimepata licenses za my company, eh? Inaitwa Summer House Real Estate Consultants, eh? Lakini tulikuwa tumefanya some registration vibaya. So nikacancel hizo licenses zote. So we had to redo the processes. Nikasema I'm redoing everything ku refurnish the offices and all that. So nimekuwa nikiuza, nikifanya kazi and other companies and not my company just because sikuwa na hizo credentials zote. But now unaona saizi tuko fully registered. Very soon we are going to go big launching the company and all that. Sasa unaona kudeal na clients. Sasa nimekuwa nikipea wasee wengi job, eh? Wananisaidia kudeal na clients, msee mwenye ati atachapa suti nini nini, but I'm the man behind it, unaona? So sometimes it's good hata wewe unakuwa pale unacheki kazi yenye inafaa.
Yeah, for sure, for sure.
Yeah, like kazi zingine tuna deal na ma expatriates.
So
Msee amekuja Kenya, maybe ni wa UN nini, amekuja kuna vitu mbili tatu mnafaa kushughulikia. Na unakuta ni msee tu ako na suti yake pale, ni mzee tu fulani ako ma 40s.
Nadai kuona mtu ako na dread.
Kuna ile tu first impression inakonga tu na ile respect yake, so una get?
First impression, yeah.
Juu kama hakujui, ajui wewe ni Pluto, anajua nyinyi mmekuja kufanya biashara.
Yeah, thanks. Yeah, thanks.
Then sema ni biashara ya domingi mna, si una get tu.
Awesome.
So there is a question kuhusu there is
Swali hapo, kuna interview tuliona kuna msee alisema ako ready kuwekelea 10 million ukishe dread zako, unaweza rudisha?
Najua it's not only about money. Hiyo 10 million naweza mpea hata mimi hiyo 10 million. So it's not about money.
Another question, eh? Nimekuwa nikipitia most of your content, and there kuna vile yani kuna fan alisema "Pluto reply my comment," eh?
Yeah.
Mwingine akakuja akamwambia that Pluto doesn't reply comments. Hata love haezi eka, but maybe akiona kitu imeongelewa kwake mahali hapo ndo ana reply. I think ilikuwa ina certain channel na ningependa tu maybe you clarify on what.
Yeah. Bro, acha nikuulize swali, eh? In a week mi per day na post content, si ndio? Let's assume in 7 days nimepost 7 contents. Kweli, eh? Hizo 7 contents unakuta mingi ziko more than 800 comments, ndio? Ukifanya 800 times 7 hiyo ni ngapi? Hiyo ni 5600, si ndio? Sasa bro, in a week uta reply 5600 comments. What do you do? Unaona kama umeweka like, si ndio? But yule msi unaona kabisa kabisa huyu msi amechukua time yake kureply, hiyo ndo unaenda una reply.
Una reply.
So una get? Bro, hiyo ni common sense. Huwezi reply ati zote. Hata ukisema ni hauna, you don't have that time. Hata ukisema ni kutoka asubuhi hadi jioni hutamaliza.
Okay, hapo kwa kampuni yako, like the one for real estate Summers, kwa wale watu ambao like they are good in real estate, maybe kwa sales, wanaweza reach out aje kwako ndio maybe in case una hire or maybe wanaweza nini sell, wanaweza reach out aje kwako?
The Pluto.
Honestly, saizi niko na wase watu wa job, sitadanganya.
So not hiring, yeah?
So I'd like to know before Fagilia TV, I'd like to know the Pluto.
Not hiring. Current.
Since all the cameras are seeing like you are getting all that money, you are living a fancy life. I'd like to know how you are giving back to the society. Yeah.
Bro, I have a children's home in Kawangware.
Inaitwa Kawangware Initiative Center. When is the last time you heard me say that I want you guys to give me money to feed those kids? Nataka mniambie ukweli. Hiyo ngoja, tell me the truth.
But you know,
Ulisikia mara ya mwisho nikisema lini watu wanipe pesa? Oh, jibu.
Okay, sijaisikia, but you've never talked to the press ukasema ati uko na, yeah.
Sasa bro, kwani nitakuja niseme nasaidiana kila mahali? Si unasaidia na unaambia Mungu akubariki.
Lakini unajua sisi ni mafans wako, tunafaa kujua.
Bro, sikatai, lakini sasa every time ukisaidia kwani utakuja uambie watu ulisaidia?
Hata kama kila mtu anakufuatilia.
Eh? Bro, that's my way of giving back to the society. And tumekuwa na si ati sikuangi na hiyo do ati kila time, ati sometimes inakuanga tricky juu I remember there is a time tulikuwa nafaa ku raise school fees ya domob sana. Saizi hata last week huyo madhe alikuwa amenicall akaniambia, oh, kuna vitu hakuna, nikamwambia nitamtumania. Akaniambia tank zimeisha maji, nikatuma do. But bro, hautakuja hapa hivi kwa kamera usemee ati ulituma do. Unaona? Wale ni na watu 51 bro, si mchezo. So sometimes unaweza pata ule well wisher akuja kusaidia do fulani akwambia hii sukumia watu hii. Hiyo unakuwa hiyo ni bahati yako, si ndio? Juu kuna hilo kitambo nilikuwa naambiwa si nisaidieni twende nini nini. Lakini unakuta unapanga event, wasee tukienda huko unakuta wasee watadishi nini, na kwa ile do yenye ulitoa so mbili ndo umekuja ukadishi. So si heri tu utoe hiyo tuso na uscam kwa hiyo event ichukuliwe yote na watu hii. So hakuna mwenye anataka hivyo, unaona? So mi nikasema ile yenye niko nayo acha tu niwasaidie venye Mungu ataniweze, lakini we don't shout.
Yeah, true, true.
Una get? Si tunaamini blessings tu zitakam.
Yeah, true.
Yeah.
And still on giving back to the society, I'd like to know experience yako ile yenye uliipatana nayo msa akauliza help fulani mpaka ikakuumiza kabisa ukasema, "Guy, I wish I was to help this person."
Unaona, mimi nimebail wasee kutoka kwa cell. Nimesaidia wasee kulipa rent. Venye tu Tile Park bro alisema. Like huwezi kuja ukiannounce kila time. Na sometimes inakuanga boring mzee akishinda akikuomba do. Juu hata sometimes sisi tunahitaji hiyo do. Pia mimi niko na mahitaji. Pia mimi nalipa rent, na fuel, nafanya vitu zingine. Pia mimi niko na nahitaji, hata nahitaji hiyo do. Labda hata sometimes nahitaji kuliko venye wewe unahitaji. Niko na wasee bro wananidependia for living, unaona? Nahitaji kutoa hizo mado, unaona? So like hiyo kuomba do ikuangi fiti. Juu kama hata venye ni receive hiyo do, like DM ilikuwa imejaa kutoka juu manzee. Watu wote wanaitisha do.
So thanks.
Swali ya mwisho, mwisho kabisa.
The last question from Fagilia TV.
Ya mwisho kabisa.
Yeah.
Mimi naitwa MC Joshua kutoka Fagilia TV.
Yeah, thank you.
Tumeweza kumcheki Kibe the Pluto. Anasema kwamba kila time ukishoot na madam ukuangi na Felicity, mbona?
Kamhesh. Si kila time, kuna time kuna mkutano tumeenda na Felicity nikipatana na Mhesh. Si ati kwani unajua mnafaa mjiulize swali moja. Hatukuangi wawili, kwani wenye wanashoot hizo picha hawako hapo? Unajua vitu zingine ni common sense, eh? Unajua watu wanaona ni kama tumefungiwa na Mhesh kwa room. Kwani mwenye anachukua picha ako nje ya room? Eh? You know, you should first understand that the husband to Mhesh is my friend. Unaona? Mhesh is my friend and friends to Azimio la Umoja ni marafiki wangu pia, si ndio? Sasa unajua
Huwezi taja huyo husband wake na jina.
Yeye achana na Kibe.
mbona tuingie kwa privacy matters za watu wengine? Sasa Kibe
Hata hiyo jina ako nao Lambistic si yake.
jina Lambistic, ngoja,
Aliiba.
Aache.
wapi Lambistic gang?
Lambistic.
Wameenda wapi?
Kuja, kuja.
Wakuje, wakuje, wakuje.
Hiyo jina si yake. Atoe hapo, aache wizi.
Ameiba. Eh?
Jina ni akina Mashamba na Nyaga.
Haya, hebu ambieni Kibe aache kuiba jina Lambistic.
Lambistic alitoa wapi? Ndio hii jina hapa.
Bana Kibe,
Eh?
Soma hapa.
Kibe manze.
Ndio hii. You guys remember to sanitize, eh?
Kuna one Lambistic Nation man.
Ndio hii Lambistic.
Ndio hii.
Wache kujiita.
Makamera mulika fiti bana.
Sasa
Juzi alikuwa anajiita Andrew Kibe, tena ameona Lambistic.
Sasa ni Lambistic. Sisi tulifanyanga hata a few episodes za Lambistic na sisi saa hizi.
Akaenda kwa Kibe.
Sasa mzee wa miaka 50 anakuja kukopi vijana bana.
Kibe ni yeye pioneers.
Eh? Eh?
Pioneers Lambistic shit.
Yeye ndiye pioneers.
Kwanza Hughes.
Tunajua hii ni episode.
Lambistic gang.
Hii ni episode, aenda apige show.
Lakini hawezi.
Aende apige show.
Na manze.
Atafute dishi, atafute dishi.
So
Eh.
Badilisha jina Kibe.
mnamuadvise achange hiyo jina ama?
Mafans wetu wote,
Si ameiba.
Hiyo jina si yake.
Achange hiyo jina.
mafans wetu wote wako na hizi t-shirt.
Ajiite
We Kibe.
Ajiite kifagio.
Na tunajua amewekwa na mnyanya.
Unajua
Juzi alipita akiwa live tuliona. Kama anafikiria tu si juzi, jana.
Alipita.
Jana huyo mama alipita hivyo akiwa live akisema ati oh, Pluto amepewa pesa na mnyanyi. Sasa si tuliona. Tulikuwa hapo tukiangalia.
Naache kuficha kipara. Unajua hiyo kofia akitoa ni kipara.
We the only lambistic gang alive.
Manze.
Sasa mmesikia Kibe
Ushaimwona akiongea vizuri kwa mdomo anakaa hivi.
Kibe Na Kibe ameadresiwa ndio hiyo.
Okay guys, tunamalizia because
Time is up.
Tumemaliza.
I guess tumeshamaliza.
Time is up. Yeah, sawa.
Ah, swali ya mwisho, swali ya mwisho. Eh?
What's your message to this lady, Wangui Ng'ang'a?
My message to her.
Your message.
Sasa mimi na wish all the best. Manze Kanairo tunasema Agal Toto. Anaitwa Agal Toto. Hii kitu tushinde asubuhi na mapema. Eh, manze. Na unajua ni mse usupport ma young ma youth man. Bro, hata saa hizi ukiweka event uite Wangui Ng'ang'a manze utamwona hapo wako, si wadanganyi. Mimi nakwambia ukweli. Naambia ukweli, si wadanganyi. Hiyo ni mse like anachukulia interest za wamama, watu disabled, ma youth men, anachukulia hizo nini interest zao at heart. Mi ni mse najua na siwezi wadanganya.
Na Kibe?
Kibe ni fala tu.
Okay,
Unajua Kibe, acha let me address Kibe.
Miwani.
Now I'm addressing Kibe as a Kikuyu man. Eh?
Yes.
Nani alimwambia, anaitwa nani? Oga di Top.
Oga Obina.
Aliambia Kibe na akaambia vijana, the problem is not even Kibe, the problem is even those guys wenye wanajifanya fans wa Kibe, because they are pretending Kibe to be the savior, but Kibe is not the savior. Sasa mimi juu niko na ile kitu ndogo yenye niko nayo, Kibe anataka kuonyesha my youths that at your 20s huwezi tengeneza hiyo pesa kweli. Like hiyo ndo anajaribu kuambia my youths. Mimi nakwambia kama wewe ni youth man, pesa unaweza tengeneza. We have so many examples. Niko na marafiki wangu wengi wako akina States, akina Nairobi West, sio ni watu, they are a good example to the youth, na wako 20s, ndio? Na wanafanya akina Mungai Eve, ndio?
Nairobi TV.
Na wengine wenye akina wengine wanaitwa Mugenda, wengine ndio hawa. Kumaanisha pesa unaweza shika at any age, si ndio? Lakini usikuwe kama Kibe unaenda kuwekwa na mshosho huko majuu. Alafu sasa hapo ndo unapata rest game yako, unatulia unaangalia mavijana ndo utusiana. Mimi nakwambia kama Kikuyu man, I know you are older than me, probably even older than my father, but nitakwambia kitu, kuna kutairi mwili na kutairi akili.
Kama Timo.
You know.